Na jinsi inavyoweza kubadilisha maisha yako. Umeona gharama zako za maisha zikipanda au zikishuka kuendana na kuwepo kwa teknolojia. Tupe maoni yako. Yupo hapa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Tehama, Tume ya Tehama, Dr. Nkundwe Mwasaga. Dr. karibu sana.
Asante sana Evans, nashukuru sana kupata nafasi kuja.
But welcome sana. Unajua, kwanza tuanze mwanzo kwa sababu wewe na masuala yote ya teknolojia unajua. Kwa mtu asiyejua kuhusiana na Tume ya Tehama ni nini, wale mandate yenu ni nini, mnafanya nini?
Ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa mwaka 2015 yenye kazi mbili.
Juzi tu
Kazi ya kwanza ni kuratibu utekelezaji wa sera ya TEHAMA na kazi ya pili ni kukuza TEHAMA.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni waratibu na vile vile tunakuza, tuna coordinate na kupromote.
Safi sana. Na mko chini ya wizara ya
Tuko chini ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Bajeti yenu inatosha?
Yes, inatosha na kutokana na mipango tuliyoipanga.
Kwa sababu nyinyi ni kama mmebeba kwa namna moja au nyingine ni hatima ya taifa letu, kwa sababu teknolojia ina nguvu kubwa sana.
Ndio kila kitu kabisa.
Na hii akili unde, kwanza ni samani, akili unde ni akili nini?
Akili unde.
Akili unde, hii ndio formal sasa hivi.
Hii ndio formal sasa.
Bandia imetoka.
Bandia ilikuwa inaonyesha kwamba sio kweli. Sasa haimaanishi hivyo.
Kwa sasa hivi ni akili unde.
Akili unde.
I prefer that one. Sawa sawa. Na najua kwamba mnafanya vitu vingi sana ndani ya Tehama pale.
Ndio.
Ni miradi ipi ambayo unaweza sema mtu anasema, "Ah, I know this one. Naijua hii hapa"? Kuna miradi ambayo inajulikana kwa taifa au kwa wanafunzi labda au kwa jamii kwa ujumla?
Unajua TEHAMA kwa Tanzania inachukuliwa kisera. Kwa hiyo tuna sera ambayo inagusa sekta zote. Ukiangalia TEHAMA sasa hivi ipo katika kilimo, iko katika utalii, ipo katika biashara, sekta zote zipo. Sasa sisi katika kuratibu tunaratibu utekelezaji ambao unagusa hizo sekta zote na wizara zingine zote zilizokuwepo. Miradi iko mingi sana ambayo inagusa watu. Kuna miradi ya mawasiliano ambayo umeona Mheshimiwa Rais alizindua mwaka jana, ujenzi wa kwa mfano minara 700 ile karibu na 52 zaidi.
Yes.
Kuna ujenzi wa mkongo, kuna kufikisha fiber katika nyumba za watu, Mkongo wa taifa.
Mkongo wa taifa. Sawa sawa, eh?
Kufikisha fiber katika nyumba za watu. Kuna mambo ya kufanya mifumo izungumze, kuna namba za kidijitali, kuna mifumo mbalimbali. Serikali imetengeneza mifumo 800 ya kidijitali ili kutoa huduma zake kwa wananchi.
Mifumo 800 tofauti.
Tofauti tofauti.
Mifumo 800? Mbona nyingi sana?
Zaidi hapo.
Kwa muda gani?
Well, tangu EGA imeanzishwa imekuwa inafanya kazi hiyo, na tuna mifumo mingi.
Asiyejua EGA ni nani? Electronic
Inaitwa mamlaka ya mtandao ya serikali.
Aha.
Inafanya kazi kubwa na taasisi nyingi zinafanya kazi kubwa. Nadhani unafahamu vizuri sasa hivi serikali tuna uwezo wa kuweza kufanya kazi hata usipokuwa ofisini.
Ndio.
Sababu kila kitu tumesha kidigitize.
Yes.
Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana.
Mimi kwanza, mimi ni muumini mkubwa sana wa teknolojia. Kwanza kwa sababu ya spidi yake, ukuaji wake, lakini pia transparency.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwamba tuone vitu live inafanyika. Yaani sasa hivi wewe unajua kama hata hii kikao ambacho kimefanyika CCM juzi hapa, si kwa online.
Online, yes.
Kwa lazima na uhusika kwa kitu bandwidth inatosha kwa kila sehemu.
Kabisa. Yaani kusema kweli tumepiga hatua sana. Vitu vingi sasa hivi vinaweza vikafanyika kabisa online bila shida yoyote. Manunuzi kama unavyoona, malipo iko very in transparent way.
Hakuna kitu kilikuwa kinanikera mimi kama kuambia lipa kiasi hiki, fedha unayo, lakini afu hela yenyewe kulipa ni ndogo, 21,500. Nenda kalipa benki. Benki ukienda kule foleni inaanzia nje.
Tumetoka mbali.
Yaani wewe ulikuwa huna mpango wa kutolipa, lakini unaangalia ile foleni unaambia hapo ni saa nzima niko hapa.
Yes.
Lakini sasa hivi kupitia hii, kwanza ukutana na kishoka, ukutana na mtu.
Kabisa. Kabisa.
Umeona mabadiliko gani kwa wananchi kusema afadhali na kuokoa muda wao kwa ajili ya kufanya uzalishaji?
Mafanikio ni makubwa sana hasa katika maeneo ambayo yanahusiana na huduma za malipo yao ya kibenki. Wananchi wamechukulia ile huduma vizuri sana. Na nadhani unafahamu vizuri, hii sekta ya TEHAMA ni sekta ambayo sio tu serikali peke yake inayofanya.
Ndio.
Sekta ya Biashara wamekuwa wamechukulia kwa makini sana kufanya ubunifu mbalimbali. Na tukiangalia kwa mfano katika masuala ya miamala, sekta ya private ndio imefanya ubunifu mkubwa na wananchi wameuchukua na imewasaidia katika mambo mengi sana.
Sana.
Ukiangalia sasa hivi kuna urahisi sana sana wa kufanya miamala kwa namna hiyo, mambo ya shule, mambo ya huduma mbalimbali unazotaka kuzifanya na vitu vingine.
Sana. Kabisa. Mimi nilikuwa nimeona kuna chini ya DG wa TRA
Ndio.
Yusuf Mkenda,
DG wa TRA ni Dr. Bakari.
Dr. Sorry, Dr. Bakari. Wa TRA.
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 Mwenda.
Mwenda, si ndio?
Yes.
Alisema kwamba kama kuna mawazo yenye ubunifu kwa ajili ya kuendeleza uwezo wa TRA, basi alikuwa anakaribishwa. Nimeona ilikuwa ni wazo zuri sana. Lakini mimi najua teknolojia imesaidia sana katika kupunguza uwezo wa mtu labda kuchelewa kulipa kodi, kutolipa kodi, kupata elimu ya kodi. Sasa kwa jinsi kazi yenu ilivyo muhimu na kuelekea kule, ni kama vile ilipaswa kuwa na wizara inayojitegemea. Is that even a possibility?
Wizara inayojitegemea ya teknolojia? Sasa hivi tunayo.
Kwa hiyo hii ni habari na
Hii ni ya mawasiliano na teknolojia ya habari.
Mawasiliano? Kwa hiyo yote pamoja hivi.
Kwa hiyo ni ICT kwa maana nyingine.
Kwa kifupi.
Yes.
Okay, kwa sababu nimeona Rwanda iko vile vile.
Sasa unajua kuna namna ya uandikaji wa hizi wizara. Kiukweli hapo kuna teknolojia mbili kwa pamoja. Kuna teknolojia ya mawasiliano ambayo ina mambo yake, alafu na teknolojia ya TEHAMA na yenyewe ina mambo yake. Kwa hiyo sisi tumesema ni wizara ya mawasiliano kwa sababu mawasiliano na yenyewe yana mambo yake mengine mengi. Alafu na teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo ni hivyo hivyo.
Natamani mimi najua kule nakoelekea itagawanyika zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
Tukiangalia faida kwa mwananchi wa kawaida katika baadhi ya industries ambazo mnashiriki na mnachangia. Tukienda kwenye kilimo, kwa sababu asilimia tuseme almost 70 ya taifa letu hapa wanajihusisha namna moja au nyingine na kilimo.
Kabisa.
Wizara yenu yani niseme tume ya TEHAMA imeweza kuchangia the indirectly kwa style gani?
Kuna utafiti ambao tumeanza kufanya sasa hivi kuweza kujua uchangiaji wa teknolojia ya TEHAMA katika sekta mbalimbali. Na ili tuweze sasa kujua tuwekeze nguvu sehemu gani ambazo zinafaa. Ni kitu cha ukweli ulichosema. Kwanza kilimo kinaajiri watu wengi na kilimo kinatoa mchango mkubwa kwenye pato la serikali.
Ndio.
Ile pato kuu. Sasa ukija katika mkulima anahitaji nini kwenye teknolojia ya TEHAMA, utakuta kwanza upatikanaji wa taarifa mbalimbali za kitaalamu, upatikanaji wa taarifa za masoko, kuwafanya wakulima waweze kuongea na kubadilishana mawazo wenyewe. Siku hizi teknolojia inahitajika hapo. Kuna social media mbalimbali. Kuweza kujua au kupata taarifa za katika eneo la kilimo, kwa mfano mwaka kesho baada ya miezi 6 kutakuwa kuna kitu gani, ili kuweza kuplan vizuri. Kwa hiyo ukiangalia katika kila kitu kinachohusiana na kilimo kinahitaji taarifa, na mahali popote panapohitajika taarifa ndio teknolojia ya TEHAMA inapohitajika.
Asa kama ndio umetune in hivi sasa hivi haujakosea kabisa. Hii ni Big City Breakfast 92.5 Mjini FM. Tunaye mkurugenzi mkuu Tume ya TEHAMA. Yaani ni tume ambayo inagusa almost kila nyanja, kila wizara kwa namna moja au nyingine inaguswa. Kama ulikuwa mtu kupiga foleni kama mimi hapo nasubiri ulipofanya malipo benki afu urudi tena pale vale job form, piga muhuri nenda sehemu nyingine. Sasa hivi kwa njia ya teknolojia inawezekana, lakini Tume ya TEHAMA inasimamia mambo mengi sana. Tunaye Dr. Nkundwe Mwasaga na yeye ndio anasimamia shughuli nzima. Kama una swali kwa ajili yake, namba yetu inajulikana 0742 111 777. Usisahau kusema wewe ni nani na unapiga simu au tuma message ukiwa wapi. Muhimu sana. Lakini kumbuka pia kwa tunasema teknolojia katika maisha yako. Imefanya maisha yako imepanda gharama, shuka gharama, tuambie kivipi, fafanua. Upande mwingine tunasema kumbuka, kwa mara kwanza wafungwa wataweza kupiga kura na wa mahabusu kura rais kwa mara.